Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni shirika la habari la IRIB News Agency linasema kwamba Hizbullah imeishambulia Israeli kwa makombora ya hali ya juu. Harakati ya Hizbullah ya Lebanon imetangaza kuwa imekitwanga kwa makumi ya makombora ya Katyusha kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum cha kaskazini mwa ardhi ya Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel. Shirika la habari la IRIB limeripoti habari hiyo na kusema kuwa shambulio hilo kubwa la makombora ya Hizbullah dhidi ya kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum limepelekea kupigwa ving'ora vya hatari katika vitongoji vingine vya walowezi wa Kizayuni vya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, yaani Israeli na Wazayuni, na limesababisha hasara kubwa kwenye kitongoji cha Wazayuni cha Kfar Blum. Baada ya shambulio hilo kubwa la Hizbullah dhidi ya Wazayuni, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa umeme umekatika maeneo mengi ya mji wa Al-Jalil kaskazini. Ni makombora aina ya Katyusha. Makombora aina ya Katyusha yametumika katika shambulio hilo. Harakati ya Hizbullah imetangaza kuwa shambulio hilo ni majibu ya shambulizi lililofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya kitongoji cha Jula cha Lebanon, ambalo liliua shahidi watu watatu wa familia moja na kujeruhi wengine kadhaa. Ni kisasi. Ni kisasi juu ya kisasi. Taarifa zinasema kuwa katika shambulio lake la kulipiza kisasi, Hizbullah ikitumia makombora aina ya Katyusha ilianza kurusha makombora ya kuchanganya na kuubabaisha mfumo wa ulinzi wa anga, mfumo wa kujilinda na makombora wa Israeli wa Iron Dome. Na ndipo Hizbullah ikatumia fursa hiyo kukitwanga kwa makumi ya makombora kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum. Mwishoni mwa mwezi uliopita wa Februari pia Hizbullah ya Lebanon ilitwanga kwa makombora kundi la wanajeshi vamizi wa Israeli katika kambi kadhaa tofauti tofauti za kijeshi za utawala wa Kizayuni. Harakati hiyo ya Hizbullah ya Lebanon ilisema katika taarifa yake kwamba imezipiga kwa makombora aina mbalimbali, Katyusha na mengineyo, kambi nne za kijeshi za Israeli ikiwemo ile ya Zabdin, wakati wanajeshi wa utawala wa Kizayuni walipokuwa wamekusanyika huko. Mpambano unaendelea. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.